Hiyo ndio ilikuwa verse ya
Okay. Unajua Noorah, kiukweli kwa mafans ambao pia wanafuatilia bana, style yako haipo.
I don't know. Lakini kwa hili sawa.
Okay, tuendelee.
Ndo akaniambia kwa nini usifanye na Suma? Sasa nikakumbuka Mariam Complex na aliniambia the same thing. Kwa nini usifanye na Suma? Nisifanye nyimbo na Suma. Na nikasema okay, ngoja nimtafute Suma. Sasa ile nyimbo mimi nilikuwa nimeshafanya hadi chorus nilikuwa nimeshaimba. Kama ukisikiliza leo vizuri Ice Cream, kuna ile picha ya juu. Ile picha ya juu sana ile niliimba mimi. Suma ndo akaja akaweka vocal zingine, sauti ya kwanza, harmony nini, sauti ya tatu. Ndio maana yeye sauti yake imejaa mpaka ya kwangu haisikiki. Kwa hiyo Suma akaja akaweka vocal ngoma, Roy akaanza sasa ile nitamix kesho, nitamix kesho, nitamix kesho, nitamix kesho. Mimi hapo mwanafunzi. Suma akawa ananisumbua, bana, kwa nini bwana hii nyimbo tusimfuate Roy akaimix? Siku moja Suma akaja akaniganda, tukaenda kwa Roy tukamganda mpaka saa 6 nadhani usiku, akawa amemaliza kuimix. Ameimix akatupa, tukaenda nayo Bills. Nakumbuka ilikuwa Alhamis. Tukaenda nayo Bills, tukajaribu kumpa DJ kuipiga, naona watu wanasambaa kwenye dance floor, nikasema nyimbo yangu watu hawaielewi. Nyimbo ilitoka mwezi wa 6, imekuja kuhit mwezi wa 8. Ndio ikawa hit song kipindi hicho. Sasa point yangu nilikuwa nataka kuambia ni nini kuhusu masuala ya copy na nini. Kipindi hicho kumbuka nilikuwa nafanya kazi na Venture. Nimetoa Ice Cream imebamba, nimekuja kutoa ukurasa wa pili nadhani ikabamba na yenyewe. Nataka kwenda kusign copy, tunaenda kwa mamu. Mama akaniambia wewe nitakupa copy 500 tu. Nilichoka. Yaani kwa hado zote nilizofanya na track zina hit kiasi hiki, mimi naambiwa copy 500 tu.
Na track imehit
Da, copy kipindi hicho kila copy msanii unapata 100 hizo.
200
Kwa mimi ile cash money kutoka kwa mamu nipata milioni hiyo.
moja
Ya, zingine zilikuja kutoka baadaye. Kuna kipindi nimepata ajali ya gari, kuna hela ilitoka, alienda kuichukua meneja wangu Venture, kaenda kaichukua kwa mamu kwa ajili ya ku clear bill ya hospitali. Kwa hiyo na yenyewe ilihusika. Kuna baadhi tena kama ya hela fulani kidogo tu tena zilipatikana. Kwa hiyo mimi kwa mamu nikiweka roughly hela ambayo naweza kuwa nimeipata, sidhani hata kama milioni 5 inafika
kwa muziki wenu mlivyotengeneza.
kwa kipindi hicho na kwa albamu ile, sidhani kama hata milioni 5 inafika. Sidhani, yani hapo nimeweka ile maximum kabisa, sidhani kama 5 million inafika. Kwa hiyo by the way, jitegemee, niliona kama da, yani nilikuwa ninachokitafuta pale sikukipata. Kwa hiyo ikabidi nika drop out. Nime drop out, baada ya ku drop out nikaanza kutafuta chuo. Nikaja nikapata IFM. By the time nimeingia IFM nilijiwekea nisemeje kanuni au niseme sheria mbili. Nisema mziki pembeni, mapenzi pembeni. Nataka nitulize kichwa shule nisome. Nikatuliza kweli kichwa shule nikasoma. I thank God nimeondoka na hapa second yangu ya IT pale IFM and I'm good in IT. Niko vizuri hadi leo najiamini, I'm very good in IT. Umeona, japo ndo wachache ambao wengi sio wachache, wengi ambao hatukubahatika kuajiriwa. Baada ya kumaliza chuo nilipata contract na B-Hits. Nilipata contract na B-Hits, tukaingia mkataba, nikatoa nyimbo ngapi ambazo zilitengenezwa pale pale B-Hits, zilikuwa mbili zilizotoka. Na Chembavament ambayo nilifanya na Ngwair na Lugagongana. Baada ya hapo nikawa nafanya kazi zingine studio zingine. Ilikuwa hiyo katika mkataba ilikuwa iko open, sio lazima nifanyie pale pale.
Sawa.
Lakini sasa kukawa I don't know, unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake, namna anavyokithamini kitu na namna anavyokiona kwamba kinaweza kikaingia kikauzwa. Ule mkataba ulikuja ukavunjwa kwa namna ambayo kiukweli nadhani Mabesta alishai kuongea kitu kuhusu masuala ya mikataba namna ilivyovunjwa B-Hits. Bro, kuna vitu vingi hatutaki kuviongea sana kwa sababu labda kuna watu wengine tunaweza tukawachafulia image zao au kuna hasira za watu wengine tunaweza tukaziamsha, hatutaki kuviongea sana. Mkataba ulivunjwa, Na sikupewa wimbo wangu hata mmoja after that, kwa sheria nilizoambiwa na kwa kanuni nilizoambiwa. Kuna namna ambayo mimi mwenyewe sikutaka tu kufight for that. Niliona let me just let it go. Umeona, nikaacha. Baada ya hapo nikaja nikafanya, kuna ngoma nilifanya na Alikiba ambayo na uhakika wachache sana wanaweza kuwa wanaifahamu, kwa sababu kipindi hicho sasa ndio mziki ulikuwa umeshaanza kuwa mziki wa siasa. Mziki wa siasa, nadhani unaelewa nikisema mziki wa siasa. Kwa mziki wa siasa kipindi hicho ngoma haikufika mbali. Nikaja nikafanya ngoma nyingine na Duli na Chege. Hii ya Alikiba nilifanya kwa
Shebi Love.
no.
Shebi Clever.
No. Alikuwa Kariakoo nani? Fish Club.
Fish Club Lama, yeah.
Lama. Nilifanya kwa Lama, na hii niliyofanya na Duli na Chege nilifanya kwa Mbezi, producer Mbezi. Ila zote hazikufanya vizuri. Kipindi hicho nilikuwa akili yangu imefocus sana kwenye kutafuta ajira. Niweke wazi tu. Sikutaka sana kufocus kwenye mziki. Kwa naona kwamba nimetafuta elimu, nimeipata. Nataka elimu initumikie. Kwa hiyo nikahangaika kutafuta ajira, nilihangaika sana. Mimi huwezi amini, chuo nimemaliza tangu 2010. Since 2010 mimi ni graduate. Umeona? Kwa hiyo kama anavyosema Kishimba, nilipewa document tangu 2010. Nimetembea na document kwa miaka kama 5 mtaani. Natafuta ajira. Dar es Salaam ile ile. Kila sehemu unakuwa haieleweki, ueleweki. Mwisho wa siku, by the way, kufikia 2013 nikabahatika nikaoa. Nilioa, lakini kufika 2014 kukaanza shida za kiafya. Mimi na mwenzangu wote tulipata shida za kiafya zilizokuwa zinafululiza sana. Sasa ule mfululizo wa shida za kiafya ulivyokuwa mkubwa sana, wazazi wakashauriana kwamba wazazi wa mke wangu wakamchukua kaenda kukaa naye nyumbani kwa ajili ya kumwangalia kwa ukaribu zaidi, na mimi ikabidi nije huku kwa ajili ya kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Pia mimi ilikuwa ni ushauri wa daktari, pia aliniambia, wewe kwa matibabu unayopata na hali ulionayo unatakiwa uende sehemu tulivu, sio huku Dar es Salaam kelele nyingi, stress nyingi nini, hii tiba kwanza yenyewe haitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndo nikarudi huku kwa Januari au 2014 mwishoni. Lakini kufikia mwezi wa tatu mwenzangu akatangulia mbele ya haki, kafariki. Nikaenda kwenye mazishi, karudi, nikabaki Dar. By the way, baada nilivyoenda kwenye mazishi, kwa sababu kutoka Morogoro tukaenda Tanga tukazika, kutoka Tanga mimi nikaenda Dar, nikakaa Dar es Salaam nikiwa bado tena na haso kutafuta ajira. Nilikuwa naendeleza haso zangu za kutafuta ajira. Nikaenda nikakaa pale Mtoni kwa Azizi Ali pale, nikaa kwa muda mrefu sana, na penyewe palikuwa ni kwa, na penyewe ni kwa marehemu babu yangu, na yeye sasa hivi naye marehemu. Nikakaa pale kwa muda mrefu sana, lakini ajira bado ikawa haieleweki wala haipatikani. Basi ndio ikabidi kurudi huku. Nimerudi huku katika kuangalia angalia, kuangalia angalia.
Wazazi walichukuliaje baada ya kukosa ajira na vile kuzunguka na pia unafanya muziki? Wazazi wako?
Wazazi kusema ule ukweli, wazazi hadi leo hawaliafiki swala la muziki. Pamoja na kwamba nilishakuwa star na vitu kama hivyo nini, ni kitu ambacho hawakiafiki. Wanaamini sana kwamba kutokana na elimu ambayo mimi nimeacquire inaweza kunijengea maisha bora. Na in fact inatakiwa iwe hivyo.
Na hiki ambacho wanasema Nura bana ameacha muziki kwa sababu ya dini, ameingia bana amefuata maybe Suma Lee aliingia kwenye dini, Nura naye.
Watu kitu ambacho hawakijui, tatizo letu sisi wa Tanzania ni moja. Tukipata information kidogo tunatengeneza gazeti zima. Tatizo letu sisi wa Tanzania, yani ukipata taarifa kidogo unatengeneza habari nzima, kama vile unajua kila kitu kuhusu huyo mtu. Kwa wanaonijua mimi tangu kipindi hicho nafahamika nafanya mziki, mimi ibada ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Sawa, sikuwa nasali kiasi ambacho nasali sasa hivi, lakini tangu kipindi hicho mimi sikuwahi kumwacha Mungu, rafiki yangu. Sikuwahi kumweka Mungu pembeni, sikuwahi. Kwa sababu
Kwa hiyo yale maneno nasema Nura bana kaacha muziki kwa sababu ameingia kwenye dini sana na wazazi wake hawataki muziki, yani
wazazi wangu kutokutaka mziki, hilo liko wazi, hawataki. Hiyo siwezi kuweka unafiki juu yake, hapana, hawataki.
Umeona? Lakini sijaacha mziki kwa sababu nisiseme nimeacha, kwa sababu hiyo kauli nayo ni nzito, Kiswahili ni kigumu wakati mwingine. Nimepumzika mziki au niseme nimeamua kukaa pembeni kidogo kwa sababu kuna kitu ninachokitafuta au kuna kitu ambacho naamini nastahili kukipata kwenye mziki sikioni. Unanielewa? Sikioni hicho kitu. Nimekihangaikia kwa muda kwa zaidi ya miaka 15 nimekihangaikia, sijakiona. Hilo ndo lililosababisha nione mbona kama natumia nguvu nyingi sana humu, lakini humu sipati kile ninachostahili kukipata. Unajua, kwa sisi watu wa imani tunasema kila mja Mungu amempa mlango wake. Umeona? Yawezekana basi ule sio mlango wangu. Yawezekana kule nafanya vizuri sana lakini sio mlango wangu.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo hilo nalo linawezekana ni moja ya sababu ya mimi kuamua kwamba sasa hivi ngoja nikae pembeni. Ila endapo kama nitaona kwamba kuna mpango mkakati mzuri wa kunipatia kile mimi ninachoamini nastahili kukipata kwenye huu mziki, I'm open minded.
Okay, ni kitu kipi ambacho unafikiria sasa
Nahitaji pesa. I need money.
ili uweze kurudisha freestyle zako kwenye ma TV?
No, no, no. Yani marehemu Ruge alikuwa na msemo mmoja anasema.